Na mvua hizi tunazozipokea, tunao magonjwa ya mlipuko, ili tuendelee kujiandaa. Sasa kwa sababu yeye ndiye mtaalamu, niombe sasa atupitishe. Baada ya hapo, jenga swali, jenga oni, pia hata ushauri tutapokea. Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kukushukuru tena pamoja na mtendaji, pamoja na wananchi wenzangu, baba zangu, mama zangu, kwa kutenga muda wao kunisikiliza. Basi niseme asanteni. Basi nimwalike Bi Afya ili atuletee mada chache juu ya namna ipi tuendelee kuishi kwa namna ya kujitunza, maana afya zetu. Karibu sana, karibu sana.
Habari za mchana wenzangu. Kwa majina naitwa Beatrice Kerenge, ni afisa afya kata ya Mkolani. Ugonjwa wa kipindupindu ni ugonjwa hatari sana. Ugonjwa huu unaambukizwa kwa uchafu. Uchafu wenyewe ni kinyesi. Kinyesi tunakipataje? Yaani unakuta mtu labda unaandaa chakula, hujanawa mikono, umetoka chooni bila kunawa, unaandaa chakula. Pale tunaweza tukapata maambukizi kwa kupitia kinyesi. Sawa jamani? Ugonjwa huu unasababishwa na vimelea vya aina ya bakteria vinavyoitwa Vibrio cholera ambavyo vinapatikana katika kinyesi cha binadamu. Dalili za ugonjwa wa kipindupindu. Ugonjwa wa kipindupindu dalili zake ni pale unapoharisha na kutapika mara kwa mara bila kuumwa tumbo. Yaani unasikia tu unaharisha bila kuumwa tumbo. Ina maana unaweza kuwa umekaa hapo kasikia kitu kimeshapita kwa sababu hakionyeshi dalili ya maumivu yoyote yale. Na uhalo wenyewe unatokea unafanana na maji ya kuoshea mchele. Unatapika maji ya kuoshea, yani unatapika matapishi yanayofanana na maji ya kuoshea mchele, kinyesi kinafanana na maji ya kuoshea mchele. Sawa jamani? Kwa hiyo ukiona dalili wewe kinyesi kinatoka bila kusikia tumbo wala bila kusikia dalili zozote, uchukue tahadhari mapema, ufike katika vituo vya kutolea huduma za afya. Mnanielewa jamani? Jinsi ya kujikinga na ugonjwa wa kipindupindu. Kila familia tuhakikishe tunachemsha maji ya kunywa. Mnanielewa jamani? Tutumie maji yaliyochemshwa. Tuandae vyakula katika mazingira masafi, tule vyakula vya moto, tuepuke kushikana mikono. Tunaelewana wenzangu? Tunaelewana eh? Hizo ni tahadhari za nini? Za kujikinga na ugonjwa wa kipindupindu. Tuhakikishe tunanawa mikono kila tunapotoka chooni, kila tunapotaka kula, tunapotaka kuandaa chakula. Tunapowatawaza watoto tuhakikishe tunanawa mikono. Tunapoandaa matunda tuhakikishe tunanawa mikono. Kwa wafanyabiashara wote wa chakula tuhakikishe tunaandaa vyakula vyetu katika mazingira masafi, wateja wale vyakula vya moto. Pia majumbani tuhakikishe tunaandaa vyakula katika mazingira yaliyo safi na tule vyakula vya moto. Tunaelewana eh? Haya, tunafuata katika tahadhari nyingine, tuhakikishe kila nyumba inakuwa na choo safi, choo bora na kukitumia. Na kwa wale ambao hamna vyoo sasa tuchukue tahadhari. Wenye vyoo vibovu tuchukue tahadhari. Kama unajua huna choo, naomba sasa uende ukakirekebishe. Kajenge choo kipya, choo kibovu kakirekebishe kiwe kizuri, choo kichafu kakifanyie usafi. Na kwa wale tunaotupa takataka ovyo, mtaa huu umeonekana ni sugu sana kwa kutupa takataka ovyo, mapampasi, mapedi, vinyesi vya ng'ombe, vinyesi vya binadamu, imekuwa ni mazoea kwa mtaa huu. Naomba sasa tukarekebishe. Ambaye anajua maeneo yake ni machafu na ana tabia ya kutupa takataka ovyo, naomba sasa uweke chombo cha takataka, uweze kutunza taka zako vizuri. Wakala atapita, atachukua hizo taka katika kila nyumba. Mnanielewa jamani? Tunaelewana? Na kuna wengine mna tabia ya kutiririsha maji machafu. Mnaoga maji machafu yanatiririka barabarani. Hakikisheni mnachimba mashimo na kuyafunika. Funika lile shimo lako, maji yakitoka machafu angalau yahifadhiwe. Tunaelewana? Kwa hiyo kuanzia sasa tuhakikishe mazingira yetu yote yanakuwa safi, takataka zitunzwe vizuri, tuchukue tahadhari upande wa vyakula, tuepuke kula ovyo, tuepuke kushikana mikono kwa sababu mikono yetu yenyewe wakati mwingine inakuwa na wadudu. Hata mikono ya safi unaweza kuiona misafi lakini ni michafu. Sawa jamani? Mmenielewa wananchi? Kuna ambaye hajui tena kujikinga na ugonjwa wa kipindupindu? Mimi nadhani wote mliohudhuria hapa mtakuwa walimu hata kwa wengine ambao hawajafika hapa. Tujitahidi mtaa wetu usiweze kupata maambukizo ya ugonjwa wa kipindupindu. Tuwakinge watoto, wamama, wazee, watoto, wakubwa. Kila mmoja awe kinga kwa mwenzie. Asanteni kwa kunisikiliza.